Jitahidi, yani jitahidi.
Ambacho ni kitu kizuri.
Sometimes inakuwa ngumu kwa sababu unajua bana, hakuna kitu kigumu kama kucontrol pesa.
Mm. Ehe.
Yaani ukianza kushika vihela vidogo vidogo inakuwa ni kitu kigumu sana kuvicontrol, lakini unajaribu kufikiria na ulipotoka.
Mm.
Mimi nilipotoka kwetu Mbagala, ukizungumzia Mbagala, ukimwambia mtu yote kuhusu Mbagala, najua ni watu wa hali ya chini sana.
Usafiri kugombea
Kila kitu tabu, ile kugombea madaladala na vitu kama hivyo.
yes.
Kwa hiyo sitaki niwapoteze watu wangu.
Mm.
Yaani mimi nataka ni ile ruti yangu lazima iwepo siku zote.
Mm. Mm.
Yaani mimi ni mtu wa Mbagala na nakubali kwamba watu wa kwetu kidogo ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo sitaki niwapoteze leo kwa sababu Mungu labda amejali unashika moja na mbili, then ukaanza kujifanya wewe mtu fulani.
Mm.
Hapana.
Mm.
Kwa Popa bado anaishi Mbagala au sasa hivi aishi?
Mimi nimetoka lakini siko mbali na Mbagala, mimi naishi Kigamboni.
Mm. Kwa hiyo Kigamboni hapo si dakika 0 tu eh.
Kigamboni hapo. Kwa lakini huku bado unakuja, unazunguka mtaani, watu bado wanakuona au sasa hivi ngumu kidogo?
Of course, kila nikiwa likizo kama hivi watu wananiona mimi naibuka mtaani na vitu kama hivyo. Japo sometimes unaibuka usiku usiku na vitu kama hivyo, lakini every time nikiwa huku lazima niibuke nyumbani.
Mm. Mm.
Ulishawahi kuhisi kwamba kama kuna wakati watu wangu ni kama nimewaacha, ama ushawahi kuhisi pressure ya wewe kuwa mbwana sasa, kwamba labda unaweza ukakuta rafiki yako amekudiem bana, Popa mimi na changamoto hii, hapa wengine wameenda kwa mama, wameenda kwa mama, wameenda kwa mzee, wameenda kwa nani bana, mwambie mbwana na changamoto hii.
Mm. Alafu unakuta kuiona
Ushawahi kutana na scenarios kama hizi sasa mitaa inakudai sasa?
Kusema ukweli, yes, ni kweli. Ni vitu ambavyo nakutana navyo. Na naelewa hali ya maisha na ugumu wa maisha kwa sababu ndo sehemu ambayo mimi nimetokea. Kwa hiyo ikitokea mtu amefika labda kwa mzee au amenifikia mimi moja kwa moja direct, tunajaribu kusolve pamoja, tujaribu kusaidiana kwa namna moja au nyingine.
Oh yes. Oh yes, bana. Leo jahazi la kimichezo, jahazi na kapteni wetu wa Taifa Stars Mbwana Samata, mdogo mdogo mpaka saa 3. Mimi naitwa George Bantu. Farhan yuko hapa leo popote.
Ya Popa ana hiyo scenario miaka 2011 wakati anatoka African Lyon kwenda Simba,
Mm.
Kwenda Simba.
naye pia ana hicho kitu, aliwahi kugoma kucheza Simba kwa sababu ya masuala ya mkataba.
E bana ile ehe.
Ni sahihi, nafikiri sikujiunga na timu kwa muda wa nusu msimu kwa sababu ya kutokutimiziwa baadhi ya mahitaji ambayo tulikubaliana katika mkataba, vipengele havikutimizwa, na ilikuwa ni simple sana. Unajua mara nyingi struggle zinakufundisha vitu, zinakufungulia dunia.
Mm.
Wakati niko Mbagala, zile struggle za kugombania magari, kupambana kwenye madaladala, nilijiambia kwamba yes, siku moja nikija
Mm. Bana Mbagala magari yanajaza haya.
Tia sana njiani.
Mm.
kufanikiwa, kitu cha kwanza ambacho nitajaribu kuwa nacho ni usafiri binafsi, kwa sababu hii purukushani mwisho wa siku unajikuta vinoti noti vyako watu wameparusa na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Ndio. Eh.
Shawahi kupigwa mara mbili mara tatu.
Kwenye daladala umeibiwa umeweka kwenye wallet nini watu wanapita navyo
Unagombania daladala, unaenda zako mazoezini, watu wanapita nayo. Kwa hiyo ilivyotokea bahati ile ya kwamba Simba wanataka kunisign, mimi sikuangaliaga hela kusema ukweli kabisa. Nilimwambia mtu ambaye alikuwa ananisimamia, mimi naomba nipate cha kwanza usafiri, kwa sababu hizi purukushani na hivyo unacheza Simba inakuwa tena haileti picha nzuri, umeona.
Gari. Sio eti.
Kwa hiyo hicho ndio nilicho demand cha kwanza.
Kwa ulichoomba kwanza ni gari, usafiri.
Kwanza ni usafiri, na sikusema usafiri wa aina gani.
Niambia tu usafiri.
Mimi nataka usafiri, nilisema ni gari, lakini sikusema gari ya aina gani.
Ah,
Wewe uliambia
Yaani
kwamba
tu
sikutoa proposal ya gari ya bei kubwa au gari ya bei ndogo.
au
Ilikuwa ni usafiri ambao utaniwezesha mimi kutoka nyumbani kwenda mazoezini na kufika on time. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa natoka nyumbani saa 10 kwenda mazoezini Taifa, uwanja wa Taifa wa zamani Uhuru.
Wa zamani Uhuru.
Nilikuwa natoka nyumbani saa 10 usiku kwa hofu ya kuchelewa kwenda mazoezini.
Hakuchelewa.
Mara nyingi kocha Patrick Phiri ambaye alikuwa kocha wa Simba kipindi kile, Mzambia, alikuwa ananikuta nimelala kwenye majukwaa ya uwanja wa Uhuru nikisubiria saa 12
Mzambia huyo.
mm.
mazoezi yaanze.
Wake.
Mara nyingi alikuwa ananikuta nimelala pale kwa sababu ya kuhai. Nilikuwa nahofia kuchelewa, lakini nikajikuta na wahi
Mm.
Kiasi ambacho bado
Nusu saa, dakika 45, lisali moja kabla ya mazoezi. Kwa hiyo unakuwa na usingizi, inabidi ulale.
na bado na usingizi.
Kwa hiyo alikuwa ananikuta mara nyingi sana nimelala katika mabenchi ya uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo cha kwanza nilidemand gari. Lakini watu waliokuwa wananisimamia wakasema kuwe na kiasi kidogo cha pesa. Kwa hiyo makubaliano yalikuwa nipate milioni 7.5 kipindi kile pamoja na usafiri. So haikuwa shida kupata milioni 7.5 ambayo iliwekwa moja kwa moja katika account.
Na nusu.
And then nikawa nasubiri usafiri kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha dirisha la usajili na timu ilikuwa bado haijaanza mazoezi. Kwa hiyo waliweka deadline kwamba ilikuwa nafikiri tarehe 31 August inabidi niwe nimeshapewa usafiri ili mazoezi yatakapoanza niwe niko vizuri. Lakini mpaka ilifika tarehe 31 sikupata usafiri. Kwa hiyo hivyo na ujana ikabidi tu hapana, naomba hapana, hakuna mtu yoyote aliyenishauri.
Ukagoma kwanza. Ulishauriwa au mwenyewe tu ukasema?
Most of the people walikuwa wananishauri niende nikaanze nikajoin kwa sababu gari nitapata.
Ukaona ukacheze?
Lakini akili yangu ilikuwa inaniambia hapana, hamjui struggles, hamjui jinsi gani nateseka kudandia madaladala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama niliomba na tukakubaliana kwamba watanipa, nilikuwa naomba wanipe and then mimi nifanye kazi yao. Hivyo, kwa hiyo nilijiunga na timu mwezi wa kwanza badala ya mwezi wa 8 kama ambavyo kulikuwa na matarajio.
Ilivyokuwa
Yes.
Kwa hiyo walivyoweka gari ndo ukaripoti kazini.
Actually sikupata gari kama ambavyo ilikuwa inasemwa kwa sababu baada ya kukaa sana nyumbani, na uzuri nilikuwa napata bahati ya kukutana na viongozi. Tukawa tunakutana na kuzungumza kwamba viongozi wa Simba mara nyingi nilikuwa nakutana naye alikuwa ni Kaburu, Godfrey Nyange Kaburu, maeneo ya mitaa ya Lumumba ndo nilikuwa nakutana naye mara nyingi pale. Kipindi ambacho mimi nimegoma, lakini alikuwa anakubali kukaa na mimi tukazungumza.
Mnajenga,
Tunayajenga kwamba we njoo usafiri utapata na vitu kama hivyo.
tamaliza,
Kama mara mbili mara tatu tukawa tunashindwana, bana mimi siwezi kuja, naomba mnitimizie ili niweze kufanya kazi vizuri kwa uhuru na vitu kama hivyo. Lakini baadaye, baada ya kuona ushawishi umekuwa mkubwa, ndo nikajiunga na timu kwa ajili ya mazoezi mwezi wa kwanza ni 2011, na nikaanza mazoezi. Kitu kizuri ni baada ya kama mwezi mmoja ndio nilikuja kukabidhiwa gari.
Kapata gari.
Nikapata gari
Ilikuwa ndika gani?
Pajero short gani sijui wanaziita ile ya mlango mmoja ile.
Sio mbaya kidogo.
Taarifa sasa Popa na mchakato ulivyoanza, ugumu wake kwamba bana sasa tunaelekea Aston Villa, tupo kwenye mazungumzo na Villa. Wewe ulipokea?
Actually ilikuwa ni issue ya siku moja. Yaani huwezi kuamini, ilikuwa ni issue ambayo niliifahamu asubuhi. Baada ya mazoezi tunafanya asubuhi kuanzia saa 3 mpaka kwenye mida ya saa 7 mchana. So mimi nilikuwa mazoezini asubuhi sijui chochote. Baada ya kumaliza mazoezi saa 7, wakati nashika simu yangu nakutana na message pamoja na missed calls za wakala akiniambia niko ndani ya hili jengo, kwa sababu tunapofanyia mazoezi ni ndo same building na ofisi za Genk zilipo. Kwa akaniambia niko ndani ya jengo, kuna ofa nimepokea, nimekuja nayo, nimeileta Genk kwa ajili yako. So sikumuuliza ni ofa ya wapi. Okay, sawa sawa. Akaniambia we nenda home kapumzike, ila nikikuhitaji inabidi urudi hapa chapu. So mimi nikarudi maskani, nikawa nimechill kwenye mida kama ya saa 9 jioni, akanipigia simu, naomba uje mara moja hapa Genk kwa sababu kuna vitu tunashindwana, kwa hiyo inabidi uonekane uinsist. Kwa mimi nikarudi pale, ndo nilipojua kwamba Villa ndo ambao wametuma ofa na Genk walikuwa na demand, unajua mambo ya biashara. So Genk walikuwa na demand tofauti na Villa wameleta proposal tofauti, kwa hiyo ilibidi kuinsist pale, na nilishinda pale mpaka saa 3 usiku kuwabembeleza kwamba wakubali tufanye biashara na vitu kama hivyo.
Demand biashara. Kuwabembeleza sasa ili tufanye biashara. Popa labda katika mazungumzo yako huenda sasa bana, mimi kijana wa Kitanzania bana, ndoto yangu EPL, au uliwaambia kitu gani ambacho wao sasa hii idea kwamba okay sasa hapo wamenielewa baada ya kusema hivi.
Unajaribu kubembeleza kwa njia zote, yani vyote ambavyo unaweza kuviweka katika table wao waweze kuafiki ile ofa ambayo imeletwa, wakuruhusu wewe kuondoka.
Imeletwa.
So kwa sababu nina mahusiano nao mazuri sana, tukakaa tukazungumza kwa kirefu na vitu kama hivyo. Then saa 3 usiku ndo akawa wameagree ile offer ambayo ililetwa na Villa. Ilibidi mimi nikimbie chap kurudi nyumbani kwenda kupaki begi kwa ajili ya safari ya kwenda England usiku ule ule. Kwa hiyo nilichomoka chapu nikarudi nyumbani nikapaki begi. Flight za kutoka Belgium kwenda England zilikuwa hakuna kwa usiku ule. Kwa hiyo ikabidi to drive kwenda Germany ambako kulikuwa kuna flight ya mwisho inaondoka saa 6 usiku.
Kwa hiyo saa 3 usiku sasa ndio unatoka nyumbani na gari.
Nikatoka na gari, nikapaki gari klabu, nikaingia kwenye gari ya agent, tuka drive ni kama mwendo wa lisali moja na dakika 15 mpaka ulipo uwanja wa Dusseldorf Ujerumani. Then we take a flight to England. Then nilipofika England, kwa sababu ilikuwa ni visa ya muda mfupi, nadhani walinipa visa kama ya wiki, inabidi niende nikafanye vipimo vya afya of Paris, France. So nilienda kufanya vipimo vya afya Paris, France, na pamoja na kupata visa ya muda mrefu ya kurudi England niliipatia Ufaransa.
Wakati huu mchakato.
Nadhani Doris anaweza kuelezea kwa upana zaidi hii event ya msimu huu wa sita itakuwaje, ila kwa kifupi ni sisi lengo letu kila wakati ni kuangalia nyanja ambayo ina tabu kidogo na ni wapi ambako tunaweza tukasaidia tukafanya kitu fulani ambacho kitawagusa watu moja kwa moja. Doris Mollel Foundation wao wanajihusisha zaidi na kusaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo msimu huu wa sita nadhani tunaenda kugusa zaidi kwenye hii ya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, kwa sababu wamekuwa wakipata changamoto nyingi na statistiki zinaonesha watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati 48% they don't make it.
I say, ni karibia na nusu.
Yes. Karibia na nusu ya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati.
Nusu. Solo mbili. Solo mbili, yeah.
Kwa hiyo nadhani kikubwa ni kujaribu kupunguza hii namba, ifike wakati hata mama akiwa na mtoto ambaye amemzaa kabla ya wakati asiwe na hofu ya kumpoteza mtoto wake.
Hiyo namba nitampoteza mtoto, yes. Shukrani sana, shukrani sana. Napiga story muda
Ya nyuma kuna mzungu mmoja alikuwa kocha na waandishi ndo watu ambao walichangia hii scenario kuwa kubwa mpaka leo, kwa sababu nakumbuka wakati niko TP Mazembe, hii before sijaenda Euro, nakumbuka wakati niko TP Mazembe tulikuja kucheza mechi hapa, nadhani sikumbuki vizuri ilikuwa mechi na nani. Tukacheza mechi half time, kocha wa kipindi kile akaanza kutuattack mimi na pamoja na Thomas Ulimwengu kwamba tumecheza chini ya kiwango. It was okay kwa sababu hii ni football, kila mtu ana mtazamo wake. Tukacheza mechi kaisha, tukarudi TP Mazembe. Mechi iliyofuata kocha kutujumuisha katika kikosi cha timu ya taifa. So wanahabari wakaanza kumpiga pressure yule kocha, alikuwa ni mzungu. Wakampiga sana pressure kiasi cha kwamba ilifikia hatua nadhani kutokana na stress za pressure ya wanahabari pamoja na Watanzania, akaamua kusema kwamba hao wachezaji nikiwaita hawachezi kwa moyo. Nadhani kutoka pale ndo walitengeneza hii scenario ya kwamba Samatta hawezi kujituma akija timu ya taifa au hataki kupambana kwa sababu anaogopa ataumia, which is not true, kwa sababu nakumbuka mimi nimeumia zaidi ya mara 4 na kikosi cha timu ya taifa, zaidi ya mara 4, kiasi cha kwamba nakwenda nakosa baadhi ya mechi za ligi nikiwa katika timu tofauti tofauti, na hakuna hata siku moja ambayo kikosi cha timu ya taifa kimeitwa mimi nikasema siwezi kwenda kuitumikia timu yangu ya taifa. Na mapenzi ya dhati kweli kweli, yani mapenzi ya dhati kweli kweli ya kuitumikia timu ya taifa mpaka pale itakapokuwa sasa basi nimeshindwa, siwezi tena kunyanyua mguu wangu, lakini as long as naitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa nitajaribu kwa kadri ya uwezo wangu.
utakuja.